A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni asubuhi njema nyingine aliyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba iwe siku njema kwetu kama alivyotupa zawadi ili tuzidi kukusanya mema, atujalie katika wale wenye kukusanya mema yao. Mada ndugu wapenzi, leo nguvu ya maisha yako, sio nguvu ya mwili wako, la. Maana sana tunautafutia nguvu mwili. Unamsikia mtu analalamika, mwili wangu hauna nguvu, naumwa, sina raha. Basi kwa hivyo leo hatuzungumzii nguvu za mwili, lakini nguvu za maisha yako. Na maisha yamefungamana na hiyo nafsi yako, ndiyo maisha yako. Kila mmoja maisha yake yamefungamana na yeye mwenyewe, ndani yake na nje yake, anayoyapenda, asiyoyapenda, anayoyafanya ya sawa, anayoyafanya mabaya. Haya ndio maisha yako, na hizo ndio nguvu zako unapozitumia. Kwa hivyo nguvu ya maisha yako, ili uishi vizuri, ufanye mazuri na ukapate mazuri, na leo duniani upate pia mazuri. Ni vipi? Nguvu ya maisha yako iko kwenye wewe kukaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karibu ya Mola wako kwa kila unalofanya, isiwe tu ni kwa muda maalumu, kwa hala maalumu, kwa namna maalumu, kwa wakati maalumu au kwa mahali maalumu, la, kwa kila unalofanya. Na hii ndiyo itaweza kukutazama, kukukataza pia kufanya mabaya. Unapokuwa wewe saa yote uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafsi haitajaa chengine isipokuwa mapenzi ya Allah. Na hivi ndio nafsi itakutazama wewe kuwa ni binadamu bora, na wewe mwenyewe utaweza kuyakimbia mabaya, maana nafsi imekubali na kupata radhi na raha ya maishani, radhi za Mola wako na raha ya maisha yako. Leo uko hapa duniani, kila kitu chako Mwenyezi Mungu atakufanyia kiwe chepesi na kizuri na rahisi kukipata. Na kesho akhera ni mengi aliyotuandalia yeye, hatukuyahangaikia sisi ila kwa kufuata tu amri za duniani. Kwa hivyo raha maishani, basi kila ukifanya mazuri huwa unajipa nguvu ya mwili, nguvu ya nafsi na nguvu ya akili, na pia kuwapa raha wale walio karibu yako. Maana hata maneno yako, sio tu vitendo vyako, hukupa athari wewe mwenyewe na maisha yako, na hata kwa wale unaoamiliana nao. Kwa hivyo nguvu yako haiko kwenye mwili, lakini iko kwenye nafsi na akili, kuituma na kuikumbusha kuwa wewe ni mtumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima ufuate amri, amri bilkamil, ili upate wewe raha na wapate wale wanaoishi na wewe na kukutana na wewe na kuamiliana na wewe. Kwa hivyo wale unaoamiliana nao na wanaokuona hata kwa mara ya kwanza pia, watu wakakupenda, wakakuamini, wakapenda kufungamana na wewe, kwa sababu nguvu uliyoipata si nyingine ila inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama pale walivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani na fulani nyuso zao zina nuru, zinang'ara kila tukiwaona, ni nuru kutoka wapi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akamwambia, ni nuru wanayokutana nayo thuluthil akhir, usiku wa mwisho wa karibia alfajiri, nuru ya Mola wao. Wakaamka kuzungumza naye na kumlilia na kumnyenyekea, wakapata nuru ile. Basi na hivyo pia nafsi hupata nuru na nguvu ukikaa karibu ya Allah na kufanya yale ulioamrishwa. Usafishe mdomo wako, hapo ndio mahala panapitia maneno yote.
Maneno hayatoki kwenye vidole wala macho wala masikio, lakini maneno yanapitia kutoka mdomoni. Na mdomo wako ukiwa mzuri, ikiwa maneno mazuri, ndio pale unapofurahisha watu, na we taban utafurahi. Lakini ikiwa mdomo huo huo unaomdhukuru Allah kisha ukatukana, inakuwa hauna faida mdomo huo. Kwa hivyo usafishe mdomo wako, huo ni mlango unaotokea maneno yako yaliyomo ndani, fikra zako ulizozifikiri, halafu ukazisema zikatoka. Sio kwa kupiga tu mswaki ndio unausafisha mdomo huo, lakini kwa kusema mazuri. Ujue maneno yana nguvu sana. Maneno ndio yanaokupa wewe nguvu ya ama ukaonekana kweli binadamu au ukadharauliwa kuliko mnyama. Mnyama watu wakapenda kumfanyia kheri, lakini wewe binadamu unapojifanya hayawan, watu wakawa hata salamu hawakupi, kukuona hawataki, wala kukusikia ukitajwa jina lako pia hawataki, kwa tabia zako chafu, japo unaswali, japo unafunga, japo unafanya mazuri, lakini nguvu huna kwa sababu yale mazuri yako unayaharibu. Uko karibu na Mwenyezi Mungu kivipi ikiwa wewe utafanya yale uliyokatazwa? La. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa mdomo mmoja ili tuseme yale ambayo ya muhimu na mazuri. Tusiseme sana ila yenye kheri, tusiseme ila mazuri, qaulan sadida. Kwa hivyo katupa mdomo mmoja, lakini angalia vipi binadamu anatoa machafu kwenye mdomo mmoja huo. Leo tungekuwa midomo ni miwili, tungekuwa vipi? Allah katupa masikio mawili ili tusikilize uzuri yale mema na tuyafuate, lakini tunayasikiliza kwenye sikio hili, tunayatoa kwenye sikio la pili, tunayaacha pale pale tunapoyasikia, na ukasema nitayafanya halafu, nitayafuata halafu, au kayadharau ukasema ni mazito, ni magumu. Masikio mawili ili upate kusikiliza vizuri, usije ukasema alikuwa kaka upande wa kulia ndio maana nikamsikia, upande wa kushoto sina sikio, mimi nitamsikia vipi? Allah akakupa masikio mawili na akaweka moja upande wa kulia na moja upande wa kushoto. Unaweza kuyasikia hata yaliyoko mbele yako, yaliyoko nyuma yako, na mara nyingine yaliyoko mbali pia ukayasikia. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa macho mawili ili tutazame yaliyo ya halali na tutazame neema zake zilizotuzingira. Macho mawili ili tuone vizuri. Lingekuwa ni jicho moja ungesema sikuona vizuri kwa sababu jicho moja. Leo una hoja gani ya kutoa? Ambapo macho hayo hayo mawili leo unayatazamia kila cha halali na cha haramu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha wanaume kwenye surati Nur wainamishe macho yao wasitizame haramu, na kawaamrisha wanawake pia wainamishe macho yao wasitizame yaliokuwa ya haramu. Leo macho tumeyainamisha, ndugu wapenzi, lakini yameinama kwenye telefoni. Badala ya kuitazama haramu ile ya barabarani, unatazama haramu kwenye telefoni yako. Basi itakuwa tofauti gani kwani umefanya? Na ukasahau kuwa Allah anakuona, mwenye kuona kila kitu. We ukajua watu hawakujua nimetazama nini. La. Kwa hivyo basi mdomo ni wako mwenyewe, unaweza kutoa lolote upendalo, khiari ni yako, mapenzi ni yako, lakini chunga isiwe balaa halafu huko mbele unakokwenda, au hapa duniani ukakosa watu marafiki, ukaudhi watu, ukakera watu mpaka wakakuchukia. Mdhukuru sana Mola wako ili maisha yako yawe na furaha. Allah anasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda lahum maghfiratan wa ajran adhima, wale wanaomdhukuru sana Mola wao, wanawake na wanaume. Lakini kumdhukuru nasema sio tu kumdhukuru Allah na baada ya hapo tukafanya machafu, tukasema machafu, tukakosa nguvu kwenye nafsi zetu, tukakosa nguvu kwenye akili zetu.
Ikawa inatushughulisha sisi ni nguvu ya mwili tu. Madhali naweza kwenda mbio, naweza kufata lile na lile, ukajiona wewe ndiye hodari. Nguvu ya miguu yako kwenda mahala pabaya haijakuwa nguvu ya kheri hiyo. Miguu inakupeleka, mikono inashika haramu, mdomo unasema unayoyataka, na masikio kusikiliza na macho kutizama. Lakini la, hiyo sio nguvu mafrudhi uwe nayo wala uitafute. Lakini anawasifu wale wanaomdhukuru Allah, halafu wakafikiria neema za Allah na wakazitumia vizuri. Unamdhukuru kwa mdomo huo huo na unasoma Qur'ani kwa mdomo huo huo, unasali sala zako kwa mdomo huo huo, halafu huo mdomo pia unapitia machafu. Unamlaani mtu, mara nyingine unamlaani mtoto wako. Cha ajabu ni kumsikia mwanamke anamlaani mtoto wake mdogo wa miaka 3, 4, 5, 6, 7, hajabaligh. Huyu anahesabiwa ni malaika, ni msafi. Ukamsikia mama anasema, mtoto huyu ibilisi, usimwone hivi, mtoto huyu sheitani, mtoto huyu kisrani. Wewe uliyemzaa mtoto wako na ukawa na mdomo wa kuufungua kumwita mtoto wako mkorofi, la, atachukua haraka hizo hizo za ukorofi. Itakuwa kila analofanya ni ukorofi kweli, na maisha yake yatakuwa ya ukorofi. Maana wewe ni mzazi, umempa maneno mabaya yatafanya kazi. Haiwezekani. Inakuwa Qur'ani haijashuka mahala pake kifuani, wala akilini haikutulia, ni mdomoni Qur'ani inasomwa, halafu mtu akazungumza mambo machafu kama haya na kuwaita watoto wake majina machafu machafu, na kuwapiza watu na kulaani watu na kutukana. La, nguvu yako ni ambayo ni furaha yako. Nasema ni nguvu ya aina gani unayoitafuta? Ya kupigana? Maana tumeelezwa kwenye Qur'ani waliokuwa na nguvu kwa vibaya na waliokuwa na nguvu kwa vizuri. Hizo ni nguvu za mwili, lakini pia zikafungamana na nyoyo zao. Maana moyo ukiwa mchafu na nguvu itakuwa ni chafu, lakini moyo ukiwa msafi na mzuri, nguvu ile itatumika vizuri. Tukiangalia mfano wa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, lakini nguvu yake ilikuwa ni ya kheri, kwa sababu yeye alikuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kaja kulingania haki. Kwa hivyo na maneno yake yote ni ya haki na ukweli. Lakini angalia Firauni aliyekuwa na roho chafu na maneno machafu, na nguvu yake ilikuwa hana ila kuwatesa watu wake, na mwisho ilikuwa nini? Kwa hivyo lazima tufikirie. Tukiangalia katika masahaba radhiallahu anhum, tumtizame Saidna Umar. Saidna Umar alikuwa na maguvu kupiga, kuua, kufanya kabla ya Uislamu. Alikuwa na nguvu na maneno yake ni makali, majeuri ya kudidimiza watu. Kwa hivyo alikuwa anatumia nguvu ile vibaya aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtazame Saidna Umar radhiallahu anhu alipoingia Uislamu, vipi alikuwa nguvu yake? Nguvu yake ilikuwa ni nguvu ya nafsi iliyolainika. Nguvu yake ilikuwa ni nguvu ya akili iliyokuwa inafikiria mazuri na kuzitazama neema za Allah. Nguvu yake ilimfanya akapendwa na kila mmoja. Na wakati alivyokuwa bado hajasilimu, watu walikuwa wanamuogopa, lakini alivyosilimu wakawa wanampenda na kumsogelea. Kwa hivyo na mimi na wewe, nguvu yetu itakuwa nzuri tukikaa karibu ya Allah. Tutakuwa na nguvu ya kufanya mengi na kuzungumza mengi na kusikiliza mengi na kuangalia mengi, lakini yatakuwa yote yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nguvu yako ni ambayo ni furaha yako, kutosheka kwa aliyokupa Allah na kutotamani vya watu. Maana umaskini hauko kuwa wewe huna kitu. Umaskini ni kutotosheka na yale uliyopewa, na umaskini ni pale unapotamani vya watu walivyopewa.
Na wala haiwi baada ya kufanya mema tena utukane na sema na ulaani na mengi kuyafanya. Wala pia kuomba mazuri tena useme sijui kama yatakuwa. Unainua mikono yako juu na muomba Allah, ya Allah nipe kadha, ya Allah nataka kadha, ya Allah nifanyie kadha. Ukimaliza kuomba ukasema ah, nimeomba lakini sijui kama Allah atanijibu, sijui kama itawezekana kuwa, hayawi. Au ukaambiwa umuombee mtu, tuseme mwanamume ni mbaya, mwanamke anaambiwa muombee kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amhidi, amrudishe chini awe mwema. Na mwanamke akajibu kwa dharau, ah, sidhani kama atabadilika, nitamwombea lakini sidhani kama atabadilika. Sasa wewe ushakata shauri, ushaamua kuwa hata ukiomba haitokuwa, na haitokuwa kweli. Au unajiombea nafsi yako kisha unatia shaka, ah, sijui kama itakuwa, sijui kama itawezekana, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kakuambia ud'uni astajib lakum, niombeni na nitawajibu. Hasa we una shaka na jawabu kutoka kwa Allah, unataka jawabu itoke kwa nani? Maneno hayo mwambie mtu ulokwenda kumuomba, kisha useme ah, nimemuomba tu lakini sijui kama atanipa. Na pia unakwenda kumuomba haja yoyote, mtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah mlainishe roho yake, ikiwa unachokitaka ni cha halali, lakini usitie shaka. Kwa hivyo umeomba kitu halafu ukawa na shaka, basi umejitia mwenyewe kwenye shimo. Iblisi ni adui yako, anayekuibia furaha yako, ni jambazi usiyemuona. Nguvu yako iko kwenye kupenda watu, na Ibilisi anakuambia mchukie fulani, usimfanyie fulani, usimpe fulani, kila siku utatoa pesa, wewe utakuwa maskini, utafilisika. Haya maneno ya Iblisi. Iblisi anakuvunja nguvu, nguvu ya akili akakuletea fikra mbaya, nguvu ya nafsi akakutia mambo mabaya ndani ya nafsi, ukawachukia watu hakuna sababu, au ukachukia hata ibada zako, au ukajichukia mwenyewe. Kwa hivyo nguvu yako iko kwenye kupenda watu, kuwasaidia na kuwa mkweli kwao, usio muongo muongo, na tabia nyingi nzuri. Maana uongo wako siku moja utajulikana kama ni muongo. Maana hayo ndiyo unayoyataka wewe, mazuri ufanyiwe, usaidiwe, upendwe, basi na uambiwe ukweli. Basi vipi upate mazuri ikiwa wewe hutoi mazuri? Kuwa rahma kwa nafsi yako na watu. Kumbuka peponi huingii kwa amali zako nyingi ulizozifanya nzuri nzuri, la, utaingia birahmatillah, kwa rehma za Allah. Tunamwomba Allah atupe rehma zake fi dunya wal akhirah. Toa rehma zako, wasemeshe watu vizuri, mwili wako uwe na raha, akili yako iwe na raha, moyo wako uwe na raha, na hata mwili pia uhisi raha. Wafanyie watu mazuri, japo madogo, wewe unayadharau, lakini hakuna madogo. Hata zuri moja dogo lifanye, labda litakuwa ni la mwisho, au itakuwa sababu ya wewe kupata mengi kwa Allah. Lakini leo tunafanya dhambi alafu unasema ah, kidhambi hichi kidogo tu. La, inda Allah adhim, hayyina kwetu ndogo, tunaidharau dhambi, lakini la, kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa hicho, na thawabu vile vile na mazuri vile vile. Kwa hivyo ndugu mpenzi, nguvu yako sio nguvu ya kuwa na mwili unaweza kupigana, mwili unakwenda fanya bodybuilding, unakuwa na miji muscles. Sio huo mwili tunaozungumza, nguvu ya mwili hiyo, la. Tunazungumza nguvu ya mwili, mwili uliopumzika, uliotulizana, uliokuwa na saada, kwa sababu uko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakaa karibu ya nani upate raha? Hakuna yoyote duniani anayekupa raha, lakini haijafikia raha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiipata, na wala huwezi kuifananisha na raha yoyote, wala huwezi hata kuieleza nafsi yako inahisi raha vipi Wewe kwa kufuata amri za Allah zote kamili na ukazifanya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hao watakaokaa karibu yake na wenye kulinda midomo yetu na kulinda macho yetu na masikio yetu, ya Rabbi, ili tupate mema ya duniani na kesho akhira. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.